Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam mtazamaji bwana, leo tunazungumzia issue mpya.
Ishu gani bwana?
Hii bwana inamhusu Kajala Masanja mwenyewe.
Mama Paula.
Mama P, Mama Paula.
Na atakuwa peke yake, hatakuwa peke yake, tutamzungumzia na Konde Boy.
Of course kwa sasa hivi bwana ni vigumu sana kumzungumzia Kajala bila Konde Boy au kumzungumzia Konde Boy bila Kajala.
Haiwezekani bila Kajala, haiwezekani kwa sababu ndio, kwa sababu hao ndio watu ambao wamekuwa wakitrend kweli kweli katika mitandao ya kijamii.
Ni vigumu sana. Ni kweli, ni kweli. Sasa leo bwana tunamzungumzia Mama P, Mama Paula Kajala Masanja.
Mama Paula. Ndio.
Kuna issue ambayo ameizungumza bwana, inaonekana kama vile ametupa jiwe gizani.
Ndio, na najua sio gizani tu, panajulikana palipolengwa.
Kama kawaida tunaelewa.
Tunajua.
Sasa Kajala amekuwa akiweka vitu vingi sana katika Insta story yake pale. Huku pia Harmonize naye pia anaweka vya kwake.
Ndio.
Sasa vitu ambavyo anaviweka Harmonize vya kulialia na kumbembeleza, huku Kajala yeye anadondoshaga caption fulani hivi zinaonekana kama inspirational, lakini zinaonekana kama vile anamjibu jamaa.
Kajala. Ndio. Na hiyo iko wazi kwamba Kajala anafanya hivyo makusudi kabisa, kwamba anajua kabisa mtu mzima Konde Boy bwana anaona.
Of course.
Anaona. Kwa hiyo lazima atupie vitu kama hivyo, imradi tu ajaribu kumwangalia Harmonize atareact vipi.
Of course. Ujumbe lazima ufike. Yaani ujumbe lazima ufike kwa Harmonize kwa sababu Harmonize anadai kwamba Kajala kamblock.
Lazima, lazima. Ndio.
Lakini sio kwamba kitu ambacho anakifanya Harmonize Kajala akioni, au kitu ambacho Harmonize au kitu ambacho Kajala anakifanya Harmonize akioni kwa vile kablokiwa.
Anaona. Ndio.
Atakuwa anafyekero.
Atakuwa na nini?
Anafyekero. Yaani analia akaunti lingine huko la kuchungulia kule kinachoendelea.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo hawa watu bwana wanafuatiliana vizuri sana. Na ndio maana kila mtu anaweka ujumbe katika page yake ili kumjibu mwenzie kwa namna moja au nyingine.
Vizuri sana. Ndio, ndio. Ukiangalia hata page ya Harmonize, vile vitu ambavyo anaviweka moja kwa moja vinamlenga Kajala, na vile vile Kajala Frida naye anaweka vitu fulani ambavyo moja kwa moja vinamlenga Konde Boy.
Vinamlenga Harmonize.
Kwa hiyo ni watu ambao wanafuatiliana vizuri na ni watu ambao wanajibiana kiundani yani.
Kabisa kabisa. Sasa this time around bwana ni kwamba Kajala bwana ameweka posti hapa katika Insta story yake. Kama nakumbuka Harmonize kule alikuwa anasema kwamba anatamani awasiliane naye, lakini mawasiliano yameshindikana, anatumia mitandao ya kijamii.
Ndio.
Sasa hivi karibuni akasema kwamba kuna vitu vingi sana amevifanya. Harmonize bwana kanunua maua bwana.
Kanua maua, kaeka bango bwana.
Kaweka bango milioni 6, sijui milioni 12.
Milioni 12 sio sita, sita, sita ilikuwa ni ya Zamanadi.
12 Kinondoni.
Ya Harmonize bwana Kajala milioni 12.
Mpaka leo lipo lile.
Lishatolewa lile.
Limetoka eh?
Limetoka juzi, juzi. Juzi nilipita mitaa Kinondoni Manyanya pale nikakuta hamna kitu.
Okay, naona hela imeisha. Milioni 12 ndio ishapotea hiyo.
Hela imekata.
Na hatujajibiwa.
Hatujajibiwa. Bwana we, bwana we, mapenzi haya.
Mapenzi kweli utajua hujui.
Sasa kuna kubwa kuliko, kuna kubwa kuliko
Kubwa kuliko bwana ni kwamba amenunua Range Rover.
milioni 100 na zaidi.
Na 120, 112 kuendelea huko.
Balaa zito hilo.
Balaa zito Mnyamwezi.
Yaani hilo ni balaa zito sana.
Katoboka pesa ndefu. Ni kitu ambacho kinasikitisha kwa vijana kama sisi ambao tumetoka mtaani tuna hasu.
Afu mapenzi yanakuwa yanakuhangaisha kinoma noma. Yaani uelewi.
Lakini ndio hivyo tena bwana, wanasema kwamba muuni akipenda lolote anaweza akafanya bwana.
Lolote litafanyika. Ndio, ndio iko hivyo.
Lakini ukiachana na hayo yote bwana, baada ya kuto kujibiwa Harmonize hajakata tamaa.
Ndio.
Na amesema hivi karibuni kwamba anafanya mpaka mazoezi kupunguza stress. Inspiration yake ni Kajala.
Bwana we, Kajala huyo atatulia mtu bure sasa.
Huyu huyu Kajala anakwambia. Na Harmonize ameahidi kwamba hatotoa ngoma nyingine mpaka mwezi wa 6.
Kajala atatulia mtu. Ndio. Na hiyo tu kwa sababu Kajala hii.
Ndio, yani mambo ni mahali ni tete.
Da, yani mapenzi ya roho.
Sasa leo bwana Kajala amemcheka Harmonize kupitia Insta story yake.
Acha bwana. Bwana we.
Kamcheka. Haiwezekani Kajala aposti alafu aweke emoji za kucheka wakati anajua kabisa Konde Boy ana machungu moyoni.
Da, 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 da.
Hii kitu inasikitisha. Yaani Konde Boy ana machungu moyoni, Kajala ameweka caption posti kule Instagram katika Insta story, ameweka emoji kibao za kucheka.
Anamcheka.
Si anamcheka Konde Boy?
Na anamcheka, na anamcheka Konde Boy.
Anamcheka Konde Boy.
Acha bwana.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Ngoja tukasome kwanza hapa fast ili msikilizaji naye pia apate kupata ile full picture.
Ndio, ni vizuri. Ndio, ni vizuri.
Kajala bwana amepiga screenshot ya tweet. Kuna tweet mtu ametweet huko Twitter huko, amepiga screenshot ya hii tweet ya mtu anaitwa Fatma.
Ndio.
Fatma bwana yeye ametweet kwamba ushawahi kulia kisa mapenzi?
Ndio.
Akauliza.
Ushawahi kulia kisa mapenzi?
Ushawahi kulia kisa mapenzi?
Ndio tweet hiyo ya Fatma hiyo.
Tweet ya Fatma ina like karibuni 450 na kubwa sana hii.
Tweet kubwa hii. Ndio.
Watu wameretweet mara 14.
Bwana wewe.
Lakini kuna comment vile vile.
Ndio bwana.
Comment ambayo imekuwa highlighted bwana hapa ni ya jamaa anaitwa Tony Mr Arena Arsenal. Tony Mr Arsenal.
Kasemaje Tony?
Amesema kwamba sio kulia tu, kwa sababu binti sikauliza kwamba ushawahi kulia kisa mapenzi bwana.
Ndio. Ndio.
Tony bwana ana yake moyoni.
Sio kulia tu.
Sio kulia tu anakwambia. Muuni yeye alishawahi mpaka kuamka usiku, katikati ya usiku, anakwambia sio kulia tu.
Ndio.
Nilikuwa naamka katikati ya usiku, napiga yowe moja alafu nalala.
Do Bwana, hiyo ni kubwa kuliko.
Yaani Mnyamwezi
Hiyo ni kubwa kuliko. Mnyamwezi anaamka usiku alafu anapiga yowe
usiku moja tu, alafu analala. Yaani hali ni tete, yaani Mnyamwezi kwa mapenzi sio tu kulia, yeye alikuwa mpaka usiku anashtuka anapiga yowe moja tu, alafu analala. Utazania mtu anaweweseka. Yaani ni kuweweseka.
Mapenzi hayo.
Haya mapenzi. Nakwambia haya ni mapenzi bwana Chapa.
Bwana, wanaposema kwamba mapenzi yameteka dunia Ni kweli kabisa.
Hatari. Kiba ndo maana nyimbo yake inaishi sana hiyo.
Ndio.
Mapenzi yana run dunia.
Nimeelewa sasa hapo.
Mapenzi yanakimbiza dunia mchaka mchaka.
Nimeelewa. Yaani kwa upande mzima wa Kiba alitunga hii nyimbo na maana kubwa sana.
Kubwa sana. Sasa kumbe bwana sio wa Konde Boy tu, mpaka kuna mtu huku anapata tabu.
Bwana we.
Sasa hii issue bwana Kajala akaipiga screenshot. Akaja akaiweka katika Insta story yake. Alafu kaweka caption hapa.
Ndio.
Ameandika nyie yani kawaida mje muone. Alafu akaweka emoji hapa 4 za kucheka. Usicheke mapenzi bwana Kajala.
Bwana, yani hii moja kwa moja anamlenga bwana.
Anamlenga Konde Boy.
Konde Boy. Yani ni moja kwa moja Analia.
Konde Boy inaonyesha kwamba analia usiku.
Sio analia, anapiga mayowe usiku.
Na yowe juu. Alafu analala.
Kajala.
Kajala, alafu analala.
Bwana.
Hali ni tete.
Kajala atatulia mtu.
Sio vitu vya kucheka hivi.
Yani sio vitu vya kucheka kiukweli, lakini sasa tutafanyaje?
Kajala kweli unamcheka Harmonize?
Da. Na kisa mapenzi.
Unaweka Kisa mapenzi. Unajua kabisa kwamba wewe ndio unayemtesa.
Hapo anajulikana anamtesa.
Tanzania inajua hii.
Inajua.
Na Harmonize amemfollow watu wengi bwana. Sio tu Tanzania.
Watu kibao.
Watu milioni 8 hawana zaidi. Sio Tanzania.
Sio Tanzania peke yake.
Kuna Wakenya pale. Kuna wa Uganda pale.
Ndio.
Kuna wa Ethiopia pale.
Wa Filipino hapo pale.
Wa Filipino wapo pale.
Bwana wewe.
Wa Marekani mpaka Burna Boy anamfuatilia Harmonize.
Da.
Harmonize anateseka. Kila mtu anaona.
Anateseka. Dunia inajua sasa.
Kajala unamcheka?
Dunia inajua.
Kajala unamcheka kweli? Inasikitisha. Kajala kweli unamcheka Harmonize? Hii ni hali tete.
Inatisha.
Hii ni hali tete.
Inatisha hii hali.
Watu huko mitandaoni itabidi waongeze juhudi.
Da bwana.
Wamsaidie kwa sababu juzi kwenye msiba tulimuona Mwijaku.
Bwana. Mwijaku ndio, nakumbuka.
Mwijaku sio mtu wa kwenda kulia kumkamata Kajala kwenye msiba.
Kwenye msiba, ndio.
Anajua jinsi gani Harmonize anavyoteseka.
Ni kweli. Na ukizungumzia Mwijaku ni mtu wa karibu sana na Konde Gang.
Bwana.
Anaelewa ni hali gani ambayo mtu mzima Konde Boy anapitia.
Ndio.
Na ndio maana kwenye msiba wa Maunda alienda kumkamata Kajala.
Anamsii ujumbe wetu umeuona.
Bwana, rudi mama nyumbani, rudi nyumbani.
Mabango umeyaona.
Umeona mabango.
Au tuchukue na matangazo kabisa.
Lenji umeliona.
Kwenye Taifa Habari, ikiisha Taifa Habari inakuja tangazo Kajala rudi.
Rudi lenji juu. Da.
Wakina Abikubanga.
Bwana we.
Wameprint mpaka matisheti.
Matisheti, rudi nyumbani Kajala.
Kajala please.
Rudi.
Kajala kwa nini hamtaki kumsamehe huyu kijana?
Nahisi kuna tukio kubwa.
Au amemsamehe sema tu hataki publicity.
La, inawezekana, lakini watoto wa kike bwana wana kaida kwamba abembeleza bembeleza sana ndo arudi nyumbani.
Kama kubembelezwa bwana tumemuona.
Unajua eh?
Tumeona mabembelezo yamezidi bwana. Kajala bwana kama vipi? Arejee.
Ila Ila mwaka huu hauishi.
Usimcheke kijana.
Mimi kwa maono yangu mwaka huu hauishi Kajala anarudi nyumbani.
Ndio, sema sasa Harmonize naye pia mtu wa kiki kiki, Kajala anashindwa kumwamini.
Anarudi. Siku nataka kupina kuna gani tu. Kutengeneza kiki. Labda huwezi jua.
Sema watazamaji na nyinyi pia kama mna maoni mnaweza mkatuwekea hapo katika comment section hapo.
Mnatoa maoni gani? Mtuambie kwamba mnavyohisi kweli kwamba Kajala Frida arudi kwa Konde Boy ama haiwezekani.
au la,
Dondosha comment yako kwenye comment section hapo tuambie.
Tutakuwa tunasoma.
Na pia vile vile tunasoma, tutakuwa tuna replay kila comment na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya updates.